Natumai haujambo mdau na mpenzi wa mziki wa Injili. Karibu katika makala fupi fupi zinazogusia masuala ya kimuziki, hususan muziki wa Injili. Kwa majina yangu naitwa Tegemea Champanda, ambaye ndiye nitakuandalia makala yetu ya leo. Katika makala yetu ya leo natamani tuweze kuangalia muziki kimtindo, lakini tuangalie kwanza hizo vipengele vyake ambavyo vitachambuliwa kimoja baada ya kingine baadaye. Tukianza na masuala haya ya nadharia ya muziki, sehemu kubwa ya maongezi nitakakuwa ukisikia nikisema, nitakuwa ninanukuu sana sehemu kubwa ya watu wanaojiita Chord Wizard. Chord Wizard. Hawa Chord Wizard ukitaka kupata habari zao zaidi, ingia kwenye mtandao au kwenye tovuti, halafu weka chordwizard.com, utawapata na utawafahamu vizuri zaidi. Sasa hebu kwa leo tuanze kwa kuangalia makundi mawili makubwa ya wanamuziki tulio nao leo, kwa sababu yatatusaidia baadaye. Unajua, kwa jadi kumekuwa na njia mbili za mafunzo ya muziki pamoja na bidhaa wakilishi ambazo zinaendana na vitu vya namna hiyo au na muziki huo. Nikianza na kwanza kuna njia hii au mbinu ya kwanza ambayo wanaweza kujiita au kuitwa kama classical, ambao hutumia zaidi elimu rasmi ya muziki. Njia hii ya classical ndiyo mara nyingi huwa inafuata nidhamu ya nadharia ya muziki, ingawaje sasa mara nyingi wakati fulani wanashindwa kutoa zana zinazohitajika kwa mwanafunzi, mfano anayetaka kutumia hiyo nadharia kwa urahisi inapokuja wakati wa majaribio binafsi binafsi, yale matendo ya kimuziki. Hiyo tunaita njia ya classical, njia ya kwanza au wanafunzi wa aina moja. Okay, mbinu ya pili ambayo ndiyo maarufu sana kwa wanamuziki wengi wa kisasa au wa kawaida inatokana na urahisi wa kuipata au kuifikia hiyo kitu, huo muziki, na hawa wanaitwa contemporary music au contemporary musicians. Kati ya tabia ya miziki ya aina hiyo ya contemporary ni kutokujali au kutokuzingatia sana kanuni za msingi za muziki ambazo kwa kweli ni muhimu sana kwa mwendelezo wa muziki ambao tunasema muziki unaoridhisha. Kwa hivi mafunzo hii sharing hii ambayo tunaifanya kupitia mbinu kama za hawa jamaa wa Chord Wizard hulenga kufanya kazi ya kuziba ufa au kujenga daraja baina ya makundi haya mawili ambayo tumeyasema classical, ambao utasikia wengine wanasema go to school, go to school, na hawa contemporary ambao wakati mwingine wanataniwa kwamba ni promoa. Sasa ili waweze kutumia hizo njia rahisi au hivyo vipengele. Sasa labda nitafanya kitu kimoja hapa. Nitajaribu kukusogezea kidogo dhana hizi ambazo ni za vipengele hivi vya kimuziki ili uweze kuona, uweze kujionea, uweze kusikie, na imani kabisa utaweza kuelewa sana. Sasa ngoja nisichukue muda niweze kukuonyesha kidogo. Okay, hivi ambavyo tunasema ni vipengele vya muziki, sawa? Okay, sasa ngoja nikuweke hapa. Unaona hapa nimetumia ka chorus kale ambako kanasema Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo. Ni ka chorus ka zamani lakini kazuri sana. Kanatukumbusha mbali sana kwenye muziki. Ngoja nikuonyeshe. Tutakuwa tukifanya vitu hapa. Kwa hapa kama unavyoona hii hapa nimeweka vitu vichache hapa kwa ajili ya kumotivate, kwa ajili ya kukupa shamla shamla. Cha kwanza ni yale maneno ya wimbo au tuseme ushairi, lyrics. Okay, lyrics. Halafu hapa itakayofuata itakuwa ni melody. Sasa labda ngoja kwanza nikuonyeshe hapa haka ka wimbo kwa wale ambao hawajawahi kukasikia au umekasikia umeweza kusahau. Sikiliza.
Kumbuka eh? Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nataka tukatumie haka ka chorus au haka ka wimbo kujaribu kueleza hivi vipengele ambavyo baadaye wataalamu watavifafanua vizuri, wataenda taratibu. Nitakuwa nagusa kwenye vielezo hivi, ninalenga kuwafaidisha wote, wale wanaoanza kabisa beginners, wale ambao wako katikati pale, na hata wale ambao ni advanced. Unaweza kule mbele unaweza ukaruka kama unasema hivi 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 navifahamu, ukaenda kwenye vile ambavyo vinakupa challenge. Okay, kwa hivyo kule mbele naamini kabisa kule mbele kutakuwa kuna mambo matamu sana. Sasa tungoje tuingie kidogo hapa kwenye hii. Ngoja nianze na kitu wanakiita lyrics au nini, ushairi wa wimbo. Nikikuonyesha hapa ushairi huu wa wimbo. Kuna vitu hapa ambavyo natamani uweze kuviangalia. Huu ni ushairi. Naandika maneno, tuseme ni mwalimu ameandika maneno ya maneno au silabi za maneno ambayo ndio tunatumia katika muziki ambayo tunaita ni ushairi, yanakaa kwa namna hii. Okay? Ya hapa ngoja ukumbuke, ngoja nikukumbushe hapa. Mungu ni pendo hapa. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Okay, tuishie tu hapo. Sasa umekuwa unaona maneno yanafuatana na sauti fulani. Na hii sauti ambayo huwa tunaita ni melody, ambacho ndio kipengele cha pili hapa. Natamani uweze kuangalia vile ambavyo tunavisema hii kwenye melody. Melody ndiye muongozaji. Unajua nyimbo nyingi sana zinaimbika, ingawaje kuna baadhi ambazo tunasema ni nyimbo za ala ambazo hazihitaji maneno, lakini nyingi sana au miziki mingi sana ya injili ni miziki yenye maneno ambayo tumesema kwamba sehemu ya kwanza ni lyrics. Okay, sehemu ya pili ni hii huyu jamaa ambaye ameitwa nani? Melody. Melody unaona mfano kwenye hii ambacho nimekuwa nikifanya hapa, kuna kakinanda ambako ananiongoza hapa, nimekaweka pembeni ya hiki ndicho nilikuwa nafanya. Ni pendo. Hii safari au hapa hiki ninachokifanya hapa, mtu yoyote mwanamuziki ambaye ana masikio mazuri anaweza kufanya, na ndicho kitu kinafanyika. Wawe ni wale watu wa classical, wale ni wale watu ambao ndio tumesema contemporary ambao wanafanya kwa fun ya wote wanaweza huwa wanapiga, anasikiliza vizuri, anaandika kile ambacho anakisikia kwa namna yake. Sasa hii ndiyo kiongozi inafuata melody. Okay? Na ukiangalia mfano kuna wale wanaopiga, anapiga sawa, lakini kuna wale ambao anaanza kuandika kwanza hapa. Umeona? Ya, anaanza kuandika. Akianza kuandika, kwa hivyo utakuta mfano hawa watu wa classical ambao wanafuata nidhamu za nadharia zile, mara nyingi sana wanakazia sana kuandika, ya wanapenda kuandika na kadhalika na kadhalika. Ya Mungu ni pendo, apenda wa. Unaona? Ya, niko nacheza na staff. Hiyo inaitwa staff, okay? Tutakuja huko baadaye, usiwe na wasiwasi. Lakini niko najaribu kwanza kupitisha kwenye hivi vipengele. Sasa hiyo melody. Baada ya melody kuna kitu hiki ambacho tunakiita scale. Scale wengine wanajua scale moja tu ya major, wengine wanajua mbili, major na minor. Lakini hivi vitu kadri unavyokuwa ukienda, hivi ni vitu vingi. Kitu kinachoitwa scale. Scale ni vitu vingi. Unaona? Hii ni major. Okay, hiyo do re mi fa sol la ti do. Hiyo mnaijua. Lakini nikija kwenye Dorian. Hii Dorian ni kipimo tofauti kabisa. Okay, ni kipimo tofauti kabisa. Ya? Nikija kwenye nyingine inaitwa Phrygian. Unasikia? Lydian. Okay, Mixolydian. Okay.
Okay? Kwa hivi kuna scale nyingi nyingi nyingi. Angalia hapa, scale ziko nyingi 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 nyingi. Hizo tunasema ni scale, yani zile ngazi za muziki. Blues yenyewe ina scale yake. Okay? Yeah? Major pentatonic ina scale yake. Minor. Kwa hivyo kuna yani nikikwambia ngazi ni nyingi ni nyingi ni nyingi. Ila sisi kwenye muziki wa ambao tunautumia kwa sasa kwa kanisa, mara nyingi sana utasikia ni major, chache sana utasikia ni minor. Okay? Kwa hivyo sehemu kubwa tutajikita kwenye major. Utaelewa ninaposema major inamaanisha ngazi kuu inamaanisha nini. Okay? Na hapa ninaposema hivi ndivyo hapa kwa pembeni inavyokuwa inakaa. Sasa hicho ni kipengele kingine ambacho tumesema ni scale. Okay? Haya, kuna vitu wanaviita chord. Chord za muziki. Mfano hapa kawimbo nimekaweka kwenye ufunguo unaitwa ufunguo C. Utakuja kuelewa wale ambao bado hamjaelewa, walimu watawapitisha humo ndani. Lakini tunaposema ufunguo nayo inamaanisha nyingine. Leo nagusa tu vipengele nikuonyeshe tu sehemu unaposikia kawimbo kametengenezwa kana vitu gani, unaweza ukavionaje. Sasa hii tuko kwenye kodi. Hizi kodi nazo ni nyingi. Hii ni major. Ukisikia inalia hivyo, hiyo ni minor. Diminished. Okay, seventh. Nasikia? Nasikia? Major seventh. Na nazo ziko hizo kodi, ziko nyingi. Hapo nagusa C tu. Kwa hiyo kuna utasikia C major, C minor, C diminished, C seventh, I mean, minor seventh. Sasa yote haya utayasikia kwenye muziki. Okay? Na yote yanafanya maana tofauti tofauti. Haya, ngoja tuache hapo kwenye rhythm. Rhythm nimekuwa natumia rhythm fulani kwenye haka ka wimbo. Umesikia? Je, nikibadilisha rhythm nikaacha kila kitu kingine kiko sawa, wimbo unafananaje? Okay? Nikibadilisha chord, wimbo unafananaje? Okay? Nikibadilisha sasa, baadaye mtakuja kuelewa kwa nini Waadventista wa Sabato mfano hawatoi kile wanasema manyo kama kanuni ya kanisa. Mfano ile mnaita mwongozo. Zamani tulikuwa tunasema kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa mimi ndio ina make sense more kwa sababu ni manyo. Okay? Kwa nini Waadventista wa Sabato hawana manyo ya muziki? Badala yake wana falsafa tu, wana filosofia, okay, ya muziki. Utaelewa ni kwa sababu moja ya vitu kama hivi, kwa sababu ukiweka funguo sehemu fulani au ukaweka limit sehemu fulani, utaanza kuzuia na kuanza kutengeneza muziki ambao unaitwa prescribed kama wa wenzetu. Sitawataja miziki yao. Ukienda Tanzania kule vijijini unalia vile vile, ukienda huku juu chini wapi utakuta unalia vile vile, kwa sababu muziki wao uko prescribed, umetolewa kitu wanakiita huo mwongozo, kanuni. Okay? Sasa hivi ambavyo tunajifunza vipengele utavielewa zaidi kwa sababu tutaingia ndani zaidi. Sasa kuna bass. Bass nayo ina sehemu yake. Baadaye kwenye makala zijazo mbele nitaongeza kipengele kingine hapa cha ngoma. Halafu tutakuwa tunaongea kuhusu vitu hivi. Kwa hivi hivi ni vitu vichache ambavyo nataka nianze navyo leo ili uweze kuviona. Sasa ninapokuja kwenye uandishi mfano, okay, ambapo tutakuwa tukipiga Mungu ni pendo, utaanza kuona vitu kama hivi, virungurungu, vinini ya halafu nikija mfano kwenye kodi, kwenye kodi nazo zina ugomvi mwingi tu. Zina ugomvi mwingi sana ya kodi. Ya mfano kwenye haka ka wimbo haka nimejaribu kuweka, nilisema okay, ngoja nitumie scale. Nikaanza kuwa nacheza na changanya changanya tu vitu vichache.
Okay? Sasa kule mbele ambapo nitakuwa nikija, nitakuwa na kuchanganyia ili uweze kuona tunapobadilisha kitu kimoja kinatengeneza nini, tunapobadilisha kitu kingine, tunapochanganya hiki na hiki, nini kinatokea. Kwa hivyo kwa leo na kuanzisha tu taratibu hapa ili tuweze kuona. Nimekuanzisha hapa, baadaye nitakupeleka mbele zaidi ili tuweze kuingia. Kuna vitu ambavyo natamani tuweze kuviangalia kwa pamoja na kuchangia mawazo. Kwa hivyo Mungu akubariki. Kwa leo ninajaribu tu kukupatia kionjo cha kile ambacho kinakuja hapa mbele, ambapo tutaanza kuvitumia hivi katika upana, na pia wewe mwenyewe utachangia, kwa sababu muziki sio wa mtu mmoja wala sio wa kundi moja. Muziki ni wa kila mtu, awe ni kutoka kwenye classical, awe ni kutoka kwenye ile nimeita contemporary. Wote hawa wanatengeneza muziki tofauti, lakini kuna faida kubwa unapokuwa umejua hivi vipengele na namna ya kucheza navyo. Inakupa upana mkubwa wa kucheza na hiyo sanaa ya muziki. Lakini pia makala itakayofuata nitazungumza, nitakuonyesha kwamba muziki, kwa nini wanauita muziki ni sayansi, lakini pia kwa nini wanauita muziki ni sanaa, art yani. Kwa nini inakaa, kwa nini inakuwa ndumila kuwili? Utaona muziki ni very very interesting. Muziki ni kitu yani cha aina yake kama umecheza nacho. Basi Mungu akubariki na nikukaribishe, kwa sababu tunakwenda wawasilishaji watakuwa wawasilishaji wa aina mbalimbali, lakini leo mimi nakupa tu kionjo kwamba huko ndiko tunakuelekea kwenye mapana ya vitu hivyo. Mungu akubariki na tuwe na wakati mwema, na karibu uweze kufuatilia makala hizi ambazo zina kubariki, lakini pia zinanibariki mwenyewe binafsi. Wakati mwema, tuonane katika makala ijayo.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo,